Oh yes, it's another day that we have met again. And yani ya leo ni moto. Ushawahi sikia kitu imefanyika crazy? Yani crazy. Ukisikia nikisema crazy ni kitu yenye huwezi feel like inaweza fanyika. Hiyo ndio story naenda kuwapea leo. Na usisahau hizi stories zenye nawapea, hii ya leo ni about a crazy thing that happened. That's why it's called mad history, but true. So, if you want stories like this, kindly subscribe, like, and share, because you will only get this from Elite Media Production. And the host is Prince the Dreamer. Stay tuned. Don't just forget to subscribe. Now, to subscribe. Now, twende kwa story. Mzee, in the year 1518, it was on July. Something unrare happened. Something shocking in the city of Strasbourg. Kuna hu dem alitokea tu from nowhere. Alikuwa anaitwa Frau Troffea. So hu dem, watu wakiwa tu street hivi, dem akatokea from nowhere akidance, ana dance, ana dance, ana dance. So ikatoka from entertaining to terrifying. Do you know why it was terrifying? As she was dancing, watu walimjoin. Watu wakaanza kumjoin, mmoja, wawili, watatu, wanne, mamia, 1,000. That's why it's called terrifying scene. Watu wakadance, kudance, wakijoin wengine wana dance, wana dance, wana dance. So the shocking part is, these people danced until they were exhausted and they were collapsing. Why? Because of hydration. Yani like watu walidance, wakachoka, wakaanguka chini because hawana maji kwa mwili, but still they did not stop dancing. They continued to dance. Ehe, hata mimi nashangaa vile unashangaa. Hii ndio ile unasikia ilikuwa inaitwa plague of dance. Mazee, watu walidance, watu wakaanza kukufa, si kwa sababu ni wagonjwa, kwa sababu wana dance. Haya, tunategemea serikali kuje saidie. So like vile corona iliingia, serikali ilisaidia kwa kuleta maji, kuleta sanitizations, kuencourage watu wa sanitize nini, but in this case it was different. So serikali ya Strasbourg walikuja not to help but to make the situation worse. Eh? They made the situation so bad and worse. Unajua walifanya nini? Wakaita wakina Otile Brown wa siku hizo, wakina Willy Paul wa siku hizo, wakina Mejja wa siku hizo, Wakina King Kaka wa siku hizo, wakina Guardian Angel wa siku hizo. Wakawaita wa entertain watu na waka encourage watu wa dance. Isitoshe wakawatengenezea paka platform. Mnaitaje ile ya yenye itakuwa niko kadi kama hiyo yenye itakuwa yenye akina Eric Omondi wanatengeneza, sawa? So wakatengeneza kama hizo platform na waka encourage watu waendelee kudance na wakaletea ma musician. Muziki na noga, watu kudance, wewe wewe. Situation ikakuwa worse, watu wakakufa. Yani watu walidance hadi wakakufa. Now the question is, why were they dancing? Why were they dancing? You want me to answer that question? I can't answer that question now. How may I know? So, mythically, wengine waliamini ni religion ama curse. Kamote, wakaona ni kama walirogwa, kama wamelaaniwa, something like that. And others, wengine wakasema ni kitu inaitwa mass hysteria, inaitwa psychological outbreak. Psychological outbreak ni ile wakati psychology yako, hey, madaktari mtatuambia, like unapata tu msee anacheka tu mwenyewe, anacheka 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 anacheka. Hiyo ndio psychological outbreak. Ama msee anajiongelesha anajiongelesha. So some people thought hiyo ndio ilikuwa imecause. Wengine wakasema ni poisoning from mold, ergot. So no one knows the cause of whatever happened in 1518, 1518, before even our grandparents were born. So guys, on your point of view, what do you think would have caused that disease? Because nothing like that has ever happened again. So, wewe unafikiria shida ilikuwa wapi? Ilikuwa ni laana? Ilikuwa ni ugonjwa? Ama ilikuwa ni psychological outbreak? Let's meet on the comment section. Tuongeleshane, tuambiane ukweli, si ndio? Na to discuss. We are just discussing by the way, because kuna hii maugonjwa ziko lakini zinapata mtu mmoja mmoja. Unapata tu mtu anacheka, anacheka, anacheka. Kumbe ni hizo vitu, si ndio? So guys, our story imeishia hapo. Let's meet again on another mad history but true. I've been your host, Prince the Dreamer, and this is Elite Media Production. And by the way, if you are a musician, if you have an inspiring story, and if you have anything, just reach us out and we will welcome you on the mic. This is Home of Entertainment, so we welcome everybody to our studios. It's Elite Media Production. Stay tuned. Bye bye. I love you guys. Let's meet again. Thank you.